Raisi Kim Jong ametishia kutumia silaha za nyuklia kama jibu dhidi ya tishio lolote
kwa uhuru wa nchi yake.
Kauli yake imetokana na hali ya mvutano unaozidi kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini. Katika hotuba iliyotolewa Oktoba 2024, Kim alielezea kwamba shambulio lolote au jaribio lolote la kuvunja mipaka ya Korea Kaskazini litakabiliwa na hatua kali, ikiwemo kutumia nyuklia
bila hata kusita.
Pia alisema kwamba iwapo hali hiyo itatokea, mji mkuu wa Korea Kusini atausambaratisha wote
na hautaendelea kuwepo tena.
Tishio hilo lilikuja baada ya rais wa Korea Kusini Yoon Suk kuonya kwamba matumizi yoyote ya silaha za nyuklia na Korea Kaskazini yatasababisha anguko
la utawala wa Kim Jong.
Na mvutano huu umechochewa zaidi na jaribio la kombora la hivi karibuni kutoka Korea Kusini pamoja na mazoezi ya kijeshi kati ya Korea Kusini na Marekani. Kim pia ametangaza kuongeza kwa kasi idadi ya silaha za nyuklia nchini mwake, na kumekuwa na picha ambazo zinasambaa zikionyesha kituo cha kurutubisha uranium. Tangu mwaka 2019,
mawasiliano ya kidiplomasia kati ya Korea Kusini na Korea Kaskazini huku mvutano ukizidi kutokea na majaribio ya makombora
yamesimama, pamoja na ongezeko la jeshi katika pande zote mbili. Hiyo ndio habari ambayo imetufikia hii leo ikimhusu Kim Jong kutoa onyo kali dhidi ya Korea Kusini.
Asante kwa kutazama, na hii ni iCONICtv. Usisahau kusubscribe.